Mungu awabariki. For the first time nimeongea kutoka kifo cha Bayo. Si kutaka kuongea, nilitaka tu kunyamaza ndio Betty Bayo apate mazishi mazuri na ya heshima. Sema amen. Huyu mama unaona hapa amenizalia watoto wazuri wawili, na hata leo nikaondoka, jina langu halitasahaulika, maana niko na watoto. So na celebrate maisha ya Betty Bayo. Tulijuana na Betty Bayo akiwa amekuja kuimba kanisa yangu. Mwenye alikuwa aje kuimba ni yule mwimbaji anasemaga anaitwa Tigana Nado. I don't know anaitwa nani? Anaitwa? Tigana Nado, eh? Mutara ndiye alikuja kuimba. Na wakati Mutara alikuwa anapaswa kuja kuimba, hakuweza kukuja kuimba, aka cancel. Kwa hivyo nikapata msichana anaitwa Pastor Rose, akaniambia kuna msichana pia mwimbaji anaitwa Betty Bayo. Mimi sikuwa namjua, mimi sikuwa fan wa Betty Bayo. So Betty Bayo akaja kanisani akaimba. Alipomaliza kuimba nilikuwa namlipa 30,000 nakumbuka. Akaniambia nimetoka. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko kwa hoteli nyingine hapo Hilton. Hilton Hotel. Nikamwambia nikutumie pesa zako. Akaniambia yeye unaweza nitumia. Nikajaribu kutuma pesa ikakataa kuingia. Sasa nikaamua nimpelekee cash. Nikampelekea Hilton. Mimi ni mtu napenda jokes sana. Na ndio maana watu wanga wanani misunderstand kwa sababu mimi ni mtu wa jokes, mchezo mwingi, nini, vitu kama hizo. Bayo na yeye alikuwa na mapresha alikuwa naye ya boyfriend yake wa hapo mbeleni ambaye namjua. Juu alikuwa amenyang'anywa pesa. Kwa hivyo nikaenda hapo nikampatia pesa, alafu nikajoke na yeye, tukajoke. I think sio mimi alipenda, alipenda jokes zangu. Akapenda jokes zile ambazo nilimjokia. Kiasi kwamba hata nikampeleka mpaka kwao Kiambu. Hiyo siku mvua ikanyesha sana. Tukajaribu kwenda Kiambu ikashindikana kwa sababu ya mvua. Nikamwambia, ai, kwani kwenyu jamu ni kubwa aje? Nikamwambia si tuende kwangu. Akasema sawa. Tukanyongoa gari. Tukaenda kulala kwangu. Lakini hakuna kitu iliendelea. Alilala mezani, nikalala bedroom. Sasa alafu asubuhi ilipofika akaenda kwao. Hiyo kesho ingine akaniita, hiyo ingine akaniita, na mimi nilikuwa sina mambo mengi. Kwa hivyo alikuwa akinipigia tu uko, namwambia niko home, ni come, come, anakam. Na mimi namwambia uko mahali fulani. Sasa akawa ananiita, ananiita, ananiita mpaka tukawa marafiki, tukawa tunatembea pamoja kila mahali, everywhere. Mama yangu anapenda sana nioe. Kwa hivyo wakati mama aliniona na Betty Bayo akaniambia, Ngai Kanyari, si uoe aka kasichana na ni kadogo. Akasema nioe. Nikaoa. Amen. Na nikakaa na Betty Bayo mpaka wakati skando ya 310 ilikuja ikatokea. Hapo ndio shida zilianzia. Pesa zangu za account zilifungwa na serikali, nikawa sina pesa. Watu wakaambiwa kama kuna mtu amenyang'anywa pesa aseme arudishiwe. Kwa hivyo pesa zikafungwa kwanza. Sasa baadaye tukakosana na Betty Bayo. Hatukukosana, yeye ndiye alitoka. Hakuna mahali Betty Bayo anaweza kusema nimewahi mpiga ama kumtusi. The reason why Betty Bayo alikuwa ni mtu anapenda mtu sana, mapenzi yake yote. Unajua mimi tukishaoana, mimi siamini tushinde pamoja, naamini wewe enda kazi niende kazi, tukutane jioni. Lakini Bayo ni wale mshikane mikono mshinde hivi. Twende. Sasa mimi na mimi unajua mimi sina hiyo, sipendi hiyo. Mimi natakaga tumeoana, wewe ni bibi yangu, enda kazi na mimi niende kazi. So tukawa tumetengana, akaenda akaolewa. Nikaanza kutoka hiyo muda yote sikubadilisha majukumu yangu. Nikawa nasaidia watoto maana ni majukumu yangu.
Na ningetaka kuambia wale wazee waliacha wamama na watoto wao, hata kama ulioa, hawa watoto ni wako, saidia watoto wako. Mimi naenda kuona watoto wangu, naheshimu bwana ya Betty Bayo sana, Tash. I really respect that man. Alinichukulia mama na akanitunzia. Kulingana na mimi, kulingana na wewe pengine ni mbaya, lakini kwangu mimi am okay with that. Alichukua bibi yangu, amekaa na yeye, nimekuwa nikiwaona kwa social media wanacheka, wanafurahi, ni kumaanisha alimuweka vizuri. Sema amen. Watoto hawajawahi kuniambia ubaya wa Tash, hawajawahi kuniambia ubaya wa Betty Bayo. Kwa hivyo I support that family 100%. Na ndio maana mimi siwezi kusimama niongee ubaya wa Tash. Hapana. Aruhusiwe azike bibi yake. Mimi nilikuwa bwana ya Betty Bayo, lakini leo kuna bwana wa Betty Bayo ambaye ni Tash. Mimi nilikuwa mbele, kwa sasa tupatie bwana yake heshima ya kutosha. Amen. Niko pale kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya aliyekuwa mke wangu. Mimi hata nikawa na ex wa shule nitaenda mazishi. I will go. Ni vile siku sana mtu mwingine, sina mtoto huko nje. Kama ningekuwa na mtoto nitaenda, hata bila mtoto, hata ex nitaenda mazishi. Na nitatangaza huyu ni ex wangu. Wale wanataka kukaa kanisa yangu watakaa, wale hawataki watatafuta kanisa ingine iko hapo kwa barabara. But mimi sitawahi kufa na siri zangu, no. Mimi mnanijua. I don't hide. Vile niko hivyo ndivyo niko. Kwa hivyo watu wanauliza sana kwa mtandao, kwa nini Kanyari analia kuliko bwana ya Betty Bayo. Lazima nilie. Nalilishwa na kitu moja. Najua hawa watoto wangu hawatawahi ona mama yao tena. Na watakuwa wananiuliza mama ako wapi. Chenye kinanililisha cha pili ni kujua ya kwamba msichana huyo ni mdogo sana kutuacha. Na katika traditional ya Waafrika, ama vile mama yangu alinilea, we don't celebrate death. Siwezi kusherehekea kifo. Mimi naweza kuambia mbele ya Mungu aliye hai, kutoka Betty Bayo akufe, mimi sikulangi. Siwezi kula chakula, iwezi ingia kwa tumbo. Kwanza nikimkumbuka, sijui kama ni leo nimeenda kukunywa chai asubuhi, nikasoma social media hapo, nikakuwa nakumbuka Betty Bayo katika memory. I wish ungejua Betty Bayo. She was a very lovely girl. Betty Bayo alikuwa msichana mzuri. Aliniintroduce kwa bwana yake ambaye ni Tash. Aliniruhusu kuona watoto wangu vile nataka. Aliniruhusu nikae na watoto wangu vile nataka. Watoto wangu wanaitwa majina yangu. Sky Victor, mimi ni Victor Kanyari Mwangi. Danny Victor, baba yangu ni Duncan Mwangi. Wanaitwa majina yangu. Niko na birth certificate zao. Alikuwa ananipigia simu ananiambia, hello daddy, peleka watoto hiyo shule, sijui shule inaitwaje hiyo, Wood Creek. Nikawapeleka, nawapenda. Na pia sasa hata nikichukua watoto, bwana ya mama yao akiwa anataka kuwachukua, pia anawachukua. Pia I have no problem with it. Na I don't want to any war. Mimi siko tayari kupigana na mtu. Ile majukumu nilikuwa naye nitaendelea naye, hata nitaizidisha mara 10. Jana nilikuwa kununua nyumba. Jana nimekuwa kununua nyumba Runda. Runda. Mahali mimi naishi ni huku kwa vichochoro chochoro chochoro. Mimi naishi huku kwa ghetto ghetto. I'm a ghetto man. Mimi napenda watu. Hata Sky aliniuliza juzi, "Daddy, sasa tukikuja kwako tutaendelea kukaa na hawa watu?" Maana kwangu kuna watu zaidi ya 200. Na amkaka asubuhi naona watu. Na nimezoea kukaa na watu.
Lakini Betty Bayo hakuwa anapenda sana kukaa na watu, na pia watoto wangu hawapendi sana hiyo kukaa na watu. Kwa hivyo jana nimekuwa Runda kutafuta nyumba ya kununua. Na nikapata, tulikuwa mimi na Chris na chairman na baby, na tukapata nyumba inauzwa 90 million.
Yes.
Na nikaambia hawa, hii nyumba ndio nitanunua. Iko mpaka na swimming pool. Nikamwambia hii nyumba iko na swimming pool.
Yes.
Akaniambia kuna nyumba nyingine tumeona ya 45 million. Nikamwambia no, nanunua hii ya 90 million.
Yes.
Watoto wangu watakuwa wanatoka hapo wanaenda wanaogelea.
Yes.
Sema amen. Na ndio maana mimi the reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wenda wazimu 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 tu.
Yes. Yes. Kweli nabii.
Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100 kwa 100.
Yes.
Wale wasichana wako kwa hii kanisa ni wasichana vichwa zao zimeenda Mathare.
Yes.
Maana mimi najua kuchunguza. Najua kuchunguza tabia ya msichana.
Yes.
Hakuna vile nitakuoa uje unitesee watoto ama uje unitese mimi.
Kweli. Kweli. Hallelujah.
Afadhali nikae peke yangu.
Yes.
Nitakaa peke yangu.
Yes.
Kutoka tuachane na Betty Bayo ni zaidi ya miaka 7 na niko peke yangu.
Yeah. Yes.
I'm getting old, lakini hata nikizeeka najuaga niko na watoto wawili maha.
Mali
So si lazima mimi naangalia, oh, nataka nikuoe na zile vitu una post kwa TikTok unakaa kama kichwa yako ni mbaya. Zile vitu una post kwa Facebook inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Ile mambo unaongea na mimi inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Mtawajua kwa matendo yao.
kwa matendo yao. Hallelujah.
Baby, tulia na microphone, maana I'm addressing the nation. Mtawajua kwa matendo yao. So kuna wasichana wengi sana hapa wanaweza shine na Kanyari. Wewe jua mimi siko huko. Ni kucheza tu anacheza, lakini mimi akili yangu haiko huko. Na haiwezi kuwa. Mimi nakuonaga vile unaongea kwa TikTok. Naona vile unaongea kwa Facebook. Naona vile unaongea na watu. Kwa hivyo mimi nikiangalia naona, napima, naona wewe kichwa yako ni mbaya. Kwa hivyo watu kwa social media wasiseme eti Kanyari anataka kuoa fulani. Mimi sina mtu hata kwa akili yangu nimefikiria nitaoa hata mmoja. Na kwanza mimi I'm a good father. Walisema I'm a good, but I'm not a good husband. I know myself. Sio kila mtu ameumbwa aoe. Brother yangu anapendana na bibi yake, wanashikanaga mikono hivi kila asubuhi. Mimi najaribu kujilazimisha hiyo roho iniingie, inakosa kuniingia. Maana kila mtu ana roho yenye inakuaga ndani yake. Semeni amen. Na sitaki kuona watu wanaingilia hiyo familia. Either watoto nitapewa, either sitapewa, Mungu ndiye anajua. God knows. I'll fight for the justice. But hatujakaa chini na Tash tukakosana. Hatujakaa chini na hiyo familia tukakosana. Saa hii Betty Bayo akifufuka akuta tunapigania watoto, anaweza shangaa sana. Kwa hivyo kwa sasa mimi sipigani na mtu yoyote na sina ubaya na mtu yoyote, na ninaenda maombolezo, na nikilia kwa maombolezo niruhusiwe nilie, kwa sababu huyo mama ndio alinizalia watoto wangu. Na nyinyi wazee mlizaazaa huko, mlizaa huko, mkaachana na watoto wenyu. Shame on you. Mimi nasemaga I wish ningekuwa nimezaazaa, hata kama sitakuwa nikuwe na wao tu, wakuwe wengi hapo, ingekuwa sawa. Mimi sina issue na watoto.
Endeni msaidie hao watoto, hata kama ulioa mzungu, enda usaidie hawa watoto. Haujui hawa watoto watakuwa nini kesho. Enda uwasaidie. Mimi natafuta hii pesa yote ya nini? Mimi naenda na Lexus. Sasa mtoto wangu asomee shule ka 2000. Saa hii hata nipigiwe simu niambiwe wamepata inaitwa nini kutembea, wameenda kutembea Amerika. Ninalipa, I pay. Nilikuwa naambia sekretari wangu anaitwa Baby, lipia watoto hiyo trip ya kwenda Amerika. Naye mama yao alikuwa ananipigia simu. Hata ingia kwa simu yangu saa hii nimemsave Mama Sky, amenisave Baba Sky. Sema amina. Nani yako na mtoto nje ya ndoa hapa? Inua mkono wako juu. Chris, uko na wangapi? Chris, uko na watoto wangapi wewe? Pastor, uko nao nje? Dominic, uko na wangapi nje? Jifanyeni watakatifu na mmezalisha watu na msaidie hawa watoto. Unafikiri saa hii kama ningekuwa sisaidii hawa watoto ningeenda hiyo mazishi? Ningepigwa na mawe. Wangapi wanasema ni ukweli? Wewe mzee uko hapa na hausaidii watoto, ukitokea mazishi ya watu sisi ndio tutakuwa wa kwanza kukuchoma. Mimi sina wasiwasi hata nikienda mazishi. Naenda nikiwa na furahi, naomboleza mama wa watoto. Hata kama ningekatazwa, ningekaa kwa gate niomboleze na niomboleze hapa. Why? Ninajua wakati alikuwa hai hatukuwahi kosania kusaidia watoto. Kuna watu kwa TikTok wanaongea na Facebook wanasema ni right ya Kanyari kusomesha watoto. Lakini hebu jiulize, ni masingle mothers wangapi Kenya hawasaidiwi na wanaume wao? Kwa hivyo ningeomba serikali inichague kama ambassador wa single mother. Na nitaanzisha hiyo vuguvugu kwa TikTok na kwa Facebook, Baba ya Single Mothers Kenya. Tutatafuta pesa tusaidie masingle mother, maana umesikia vile huyu mama ameongea kitu mzito sana. Amesema anajua chenye anapitia akiwa kama single mother. Kwa hivyo serikali wanipatie hiyo kazi ya kuwa kiongozi wa single mother Kenya, kwa sababu I know very well sijawahi fanya madharau mwanamke yoyote ambaye ashaikuwa na mimi. I have never. Naweza kuwa tuliachana, maana watu wanaachana, lakini mostly hata wengi ni kuniacha, waliniacha. Mi Betty Bayo sikumwacha, ndiye aliniacha. Nilienda kwa nyumba hivi wakati wa 3:10, kufika tu kwa nyumba nikaona wanatoka na wao. Nikamwambia mnaenda wapi? Wakaniambia tutaongea kwa simu. Next simu kupiga, wakaniambia tukutane kotini. Tukutane kotini, lakini baadaye hatukwenda kotini. Nikawa na insist, napigia Betty Bayo, nampigia, nampigia, nampigia mpaka baadaye akarudi normal. Tukarudiana tena. Sasa tukawa ako na bwana yake. Kama nilikuwa na ubaya wakati alifanya harusi, ningesimamishia misaada yangu hapo. Lakini alifanya harusi. Na kwanza aliniambia kabla akufe, aliniambia ataimba kwa harusi yangu. Sijui kama umeona hiyo kwa nini yake amepost ya kwamba nashukuru Pastor Kanyari kwa kufanya comparing kuwa very easy, na ninamuahidi wakati atafanya harusi nitaimba kwa harusi yake. Mimi sikumjibu, nikacheka tu, maana tumekuwa tukiongea naye kwa simu tunacheka kama wana wa mastori hivi, hata nampigisha story namwambia toroka huko, toroka ukuje. Ambia wacha ujinga Kanyari. Ambia hepa, we come. Come nikushow. Namwambia hata jifiche kidogo ukam. Lakini it was ni jokes.
Maana ninajua Betty Bayo anapenda jokes. So nilikuwa namjua. Unajua saa hii nikija nijokia huyu nione hapendi na wacha. Lakini nilikuwa najua anapenda hiyo. So nikiongea yule tu story hata ataendelea kuongea kwa simu, tuendelee kuona. Ukiingia kwa simu yangu imejaa text zake. So wale watu wanataka kunishika katika trap ya watoto. Watoto sio wangu, watoto ni wa Mungu. Child belong to God. Sema amen. Ambia jirani yako endelea kusaidia single mother. Operation Okoa. Nimewaonesha huyu alikuwa girlfriend yangu. Kuja tu, just come. Niwapatie. Najua utakasirika lakini usikasirike. Don't, mamangu. Pole, ulisharudi kwa kanisa yangu, nitakuwa nakaa na kusimamisha. Huyu alikuwa my girlfriend. Huyu. Zamani sana. Kabla nioe Betty Bayo. Kabla nioe Betty Bayo alikuwa girlfriend yangu. Akarudi akaniwacha, mimi ndio nawachagua sana. Aliona na zubaa sioi. Unajua mimi tunaweza kaa na yeye miaka 10 na sioi. Akaona ai ukanyare huyu. Akaniwacha, akaenda akaolewa, akazaa watoto wangapi? Watoto wawili. Akawa haezi nifikia, akatafuta marafiki marafiki mpaka wakamleta kwangu. Maana saa zingine kunipata inakuwa challenge. Akaja. Akaniambia sasa pastor, nikamwambia sasa usahau ulikuwa girlfriend yangu, tusiongelee girlfriend maana hiyo ilikuwa zamani na iliisha. But mimi nitakusaidia. Na nimekuwa nikimsaidia kwa biashara ya kuuza manguo ya nini. Na ndio maana leo ni mshirika wangu. Ni mshirika na ni ex girlfriend. Na niko na wife mwenye alienda. Kama ningekuwa mbaya ningemwambia toka kwa hii kanisa, toka wasikujue, toka. Hata mimi ndio nawaambia. Unajua mapasta wanajifanyaga wako watakatifu sana, praise the Lord. Na ni wezi wa kora. Praise the Lord. Alafu huyo pastor anatembea hivi ni kama hatakufa. Hakuna mtu ataishi duniani forever. Sema amen. Sasa praise the Lord, I'm saved. I've never been, sijai kuwa na msichana, sijai kuwa. Sasa wewe ambia watu ukweli uwasaidie, maana kuna mtu ambaye ako na shida kama zako. Keti tu mamangu. Sasa hii nasimama na yeye na watoto sio wangu. Hata sijui bwana yake. Na sijai mjokia, nishai kujokia. Nampeaga heshima yake. Najua ya zamani ilikuwa ya zamani. Ya zamani. Let's help single mothers. Operation Help Single Mother. Niko na Nyawira hapa, ako na watoto wawili. Nyawira. Sijawahi joke na yeye, lakini mimi humsaidia na anasaidia watoto wake. Najua most of the people wananiona katika social media wanafikiri mimi na Nyawira we have anything. Nothing. She's my friend. Na siwezi mlet down na ako na watoto wake. No. Na msupport. Alipokuja mara ya kwanza kanisa yangu, huyu kuja Nyawira kidogo tu. Ngoja nipeane your testimony. Anasimama MCA mahali kunaitwa Gatong'ora. Anasimama na ninamsupport na magari afanye campaign Katogora. Anasimama na DCP. Nyawira alipokuja kwangu alikuwa very frustrated na maisha na alikuwa amefika mwisho. Akakuja akanikuta pale. Wakati niliambia Nyawira nitamuandika kazi, alilia machozi. Akaniambia, na unajua siko peke yangu, niko na watoto wawili. Nikamwambia Nyawira, tafuta nyumba hapa nitakulipia. Nikamlipia nyumba na nikawa namlipa mshahara mkubwa kuliko almost 70,000, 70,000, ajisustain. Saa hii anasimama MCA. Sijawahi cheza na Nyawira about anything. I'm just helping Nyawira. Social media should know that. Hata sijawahi mwambia anything. Ninamheshimu. Najua ako na watoto wangapi? Wawili. Kazi yangu ni kusupport kile kiko ndani yake ndio ainuke. Sema amen. So ndio huyu Nyawira, na yeye pia ni single mother, aliwachwa. Mimi siwezi kumwacha. I will support her. Sema amen. Haya, kuna huyu mwingine manzi wa Mombasa ndio huyu.
Kuja Manzi, pole sana kwa kuwasimamisha. Manzi watu wanaweza muita majina, maana nilisikia watu wakisema hiyo kanisa Kanyari ana support Lele. Lele I think ni wanaitwa lesbian. Maana huyu alikuwa anajifanya jifanya lesbian, lakini ni uongo, hakuwa lesbian. Mimi sijui Manzi. Nilimuona kwa TikTok. Mimi Manzi nilimpatia 100,000. Na the reason why nilimpatia 100,000, maana alikuja akaniambia ako na watoto na maisha imefika mwisho, anataka kurudi ushago. Nikamwambia usirudi ushago, nitakusupport usimame tena. Na nikamsupport Manzi na amesimama tena. Sitawaletea watu wote ambayo wako mahali hapa. Kwa hivyo wala wanasema Kanyari alisupport watoto wake, si watoto wangu peke yake na support. Pale kuna mikokoteni zaidi ya 100 zimetengenezwa ziko pale. Kuna gari za mayai zaidi ya 100 zimejaa pale. Nimetengenezea watu mabarabara huku. Nimejengea mama mjane kutoka Murang'a nyumba. Nimetengeneza shade za bodaboda. Nimepatia watu. Friday tuko na empowerment ya kusaidia wamama na wazee. Kwa hivyo watu waseme Kanyari anasaidia watu. Kusaidiana ni passion yangu. That's what I love most. Kusaidia mtu ambaye ako chini. Kama niko na uwezo ya kumsaidia, hiyo ndio kitu inanifurahishanga sana. Kwa hivyo tunapoenda kumpumzisha Betty Bayo, tumempumzisha mama yetu kama legend, mtu ambaye wewe umeona huyo mtu mpaka Uhuru Kenyatta amemtaja, Rigathi Gachagua amemtaja. Uliza jirani yako, wewe utatajwa na nani? Hata chifu wa kwenyu. Mugeukie tu mwambie, woi, utatajwa na nani? Nobody. Ni vizuri kuwa mtu mzuri wakati uko hai. Twende harambee za watu, twende mikutano za watu, tulie na wale wanaolia, tusaidie wale wanafaa kusaidiwa. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? The only memory watu wanaweza kukumbuka naye ni memory ya kwamba ulisaidia watu. Hiyo ndio mimi nataka kuanzia leo. Hiyo ndio nataka. Mimi nataka hiyo. Nione mtu amesaidika juu ya Pastor Kanyari. That's what I want. So sina mambo mengi ya kuongeza. Tunaenda candle lighting mahali kunaitwa Kiambu. Na tukitoka huko kesho, sema kwa sauti kesho, tunakuja kuomboleza hapa. Wangapi watakuja kesho saa 8? Inua mkono. Barabara zote, watu wa TikTok, watu wa Facebook, watu wa YouTube, waimbaji wote Kenya, wanasiasa wote, kila mtu amekaribishwa kesho kuja tusherekee maisha ya Betty Bayo. Kuna ule msichana ako pale nilipea troli, simama. Mimi nilikuwa nimekasirika na wewe kuja. Nilikuwa nimekasirika na wewe, naona kama umehama kanisa yangu. Huyu msichana ameteseka kwa hii kanisa mpaka nikampatia pesa kidogo aanze biashara. Kimbia tu, usijali hata kama uko na kaslit. Don't worry. Huyu msichana usijali, tunaelewa na kuelewa. Mimi nakuelewa. Kenya haitakuelewa lakini mimi nitakuelewa. Wakenya wakiona uko na hii wanasema hii kanisa gani hiyo? Mimi namuelewa. Huyu msichana alikuja nikampatia pesa aanze biashara. Sijawahi muona kwa hii kanisa. Nikakuwa nimekasirika, nikasema pengine alihama. Lakini vile nimeona amekuja kuomboleza nasi, kumaanisha anatupenda. Sema amen. Uko na watoto? Hauna watoto? Oh, na mzee? Uko single?
Easy.
Watu wa TikTok, Facebook, huyu ako single. Na ni mshirika wangu hapa kanisani. Kwa hivyo ukitaka yeye, njoo ongea na yeye. Mkikubaliana nitakupea. Akikataa sawa, ama namna gani? Asante. Mungu akubariki. Huyo sasa ni msichana mzuri. Sasa huyo ndio material ya kuoa. Si hawa wanarukaruka hapa kanisani kama popcorn. Sasa mimi nikiambiwa nioe naweza oa ule. Huyo mimi naweza oa.
Easy.
Kwa nini? Huyo msichana anauza mayai na troli.
Kwa barabara hapa, anauza na troli na anakaa na hiyo troli, na unasikia hata boyfriend hana. Wale tuko na wao kanisani hapa, akona wawili wawili, watatu watatu, mmoja mmoja. Mwingine hata kama hana boyfriend akona jokes mingi zinapita mipaka. Kwa hivyo Mungu awabariki. Kesho, sema kesho. Huyu shi nilimtoa Meru kuja. Huyu nilimtoa Meru. Huyu nilimlipia school fees 100,000 akiwa university. Mimi simjui, nilimuona kwa TikTok. Akanisumbua, nikampatia 100,000. Lakini shi ni mang'aa sana na najua ni mang'aa. Akikasirika anaweka simu chini za kanisa za TikTok na Facebook, anaenda. Ndani ya moyo najua huyu sio wife material. Huyu atachoma nyumba. Oh, ni yako sina nyumba. Imagine umepatia mtu 100,000 nikamsomesha, na akinikasirikia nasema mimi nimekasirika na hii kanisa, nimekasirika na hii kanisa, anaekelea simu chini. Naangalia naona huyu ni muuaji. DCI ndio huyu. DCI nilimlipia nyumba akiwa amefika mwisho huyu. DCI alikuwa analala kwa gari, ako na gari lakini nyumba imefungwa. Analala kwa gari, akiangalia aone watu wamepita, anatoka nje haraka haraka, anakojoa, anarudi kwa gari. Nikamlipia nyumba, akarudi kwa nyumba yake. Lakini juzi nikaangalia tu nikamwambia usipeleke, wakakosana na wasichana wengine hapa kanisani, nikamwambia usipeleke hawa wasichana polisi, akawapeleka kwa kifua. Nikajua huyu pia ni mkora. Maana nakwambia usipelekane polisi, bado unapelekana polisi. Kwa hivyo wewe ni wale wanawake hawasikiagi wanau. Akaanguka mtihani. So sasa niko na wasichana wote wameingia mitihani kwa hii kanisa na hakuna hata mmoja amepita mtihani. Wote ni wako. Kwa hivyo kuingia kwa kiatu ya Betty Bayo sio rahisi. She was a nice girl. She was the best girl. Na naweza kwambia, siwezi kwambia mambo ya siri, but naweza kwambia Betty Bayo alikuwa mvumilivu, alikuwa mtu ambaye hakasiriki haraka. Biblia inasema usipendane na mtu mwenye hasira ya haraka. Ambia jirani yako usipendane na mtu mwenye hasira ya haraka. Niko na msichana hapa anaitwa Kendi. Kuja Kendi. Huyu msichana amekaa huku kuliko Betty Bayo mara 100. Huyu amekaa na mimi 20 years. Betty Bayo akikuja alikuwa. Yeye ndiye anajua Betty Bayo kuliko kila mtu kwa hii kanisa. Lakini hakuna mtu ako na hasira kama huyu. Kuna siku nilikuwa nampenda yangu yote, nikasema kasichana haikaa vizuri ndiye kenyewe nitaoa. Tunakosana na yeye, namfukuza, namwambia toka uende, niko na hasira sana, natoka. Mimi nakwambia huu ni kienyeji original. Anarukia juu ya fence. Na umeweka kufuli, ananiambia kama kuniua unataka kuniua, niulie hapa ndani. Na unajua mimi sijui kufukuza mtu, kuambia mtu enda kabisa. Nilimjua akifanya kazi ya nyumba Mombasa. Kendi ni wale watu anaweza chukua petroli achome ile gari ya 20 billion yote iishe. Unachoma gari yangu juu ya mapenzi, Mungu wangu. Ama mimi nikuue juu ya mapenzi. Hiyo wacha ikae. Hiyo wacha ikae. Ambia jirani yako hasira hasara. Mungu akubariki. Geukia jirani yako mwambie hasira hasara. Sema kwa sauti. Ambia jirani yako ondoa hasira. Mwambie kwa sauti usikuwe na hasira kuanzia leo.
Roho ikuwe na moyo wa kuvumilia. Mimi